Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni, basi bofya neno hapo chini imeandikwa subscribe ili uweze kuendelea kuona video zangu kila ninapoposti na kugonga kengele hapo. Baada ya kusubscribe utaona kengele, basi bonyeza pia hiyo kengele ili uweze kuwa wa kwanza kuona kila video nitakayoposti. Basi leo naenda kuonyesha hiki hapa ni kiazi, kiazi mviringo, faida zake katika uso zetu ya katika mwili wetu mzima. Kwa hiyo kiazi kina faida nyingi sana mwilini. Kina vitamini A, kina vitamini B na pia kina vitamini C. Lakini kwenye ngozi pia kina faida kwa sababu kina ile vitamini C. Basi ukitumia kiazi hiki kitakusaidia kwa namna ambayo nitakwenda kukuonyesha. Utachukua kiazi kama hiki, nimekikata, tayari, unakikwangua, alafu utachuja. Ukishachuja unaanza kupaka sehemu ambayo kuna madoa, kama una vichunusi, kama una blemishes zozote, dark spots zitaondoka. Lakini haimaanishi kwamba ni siku moja upake then viondoke, hapana. Mpaka kuanzia at least kuanzia 1 week na kuendelea. Ukipaka mara kwa mara utaona matokeo mazuri. Kwa hiyo kiazi mviringo unaweza ukapaka na yale maji yake, I mean yale machicha niseme, machicha yake, au ukapaka maji peke yake, uamuzi wako tu. Unakuwa unafanya kama scrub. Kwa hiyo una scrub kwenye ngozi yako taratibu. Nitakwenda kuonyesha jinsi ninavyotumia mimi hapa. Kwa hiyo kina faida nyingi sana ukitumia mara kwa mara. Okay, naenda kuonyesha jinsi nilivyofanya mimi ili uwe na uwezo kufanya namna hiyo.
Basi nikishamaliza kupaka kama nilivyopaka hapa, nitakaa na hii maski kwa muda wa dakika 20, then nitaosha. Osha tu na maji ya kawaida, usitumie sabuni. Ukimaliza unaweza kupaka lotion yako unayotumia au mafuta unayotumia. Okay, baada ya dakika 20 uso wangu uko namna hii. Yeah, imekauka tayari. Kwa ukikaa nao muda mrefu kidogo inafanya kama inavuta kwenye ngozi, yani you can feel it. Yani umekakamaa kabisa. Kwa hapa naenda kuosha, then I'll be back. Basi nimeshamaliza kunawa uso wangu baada ya dakika 20 kupita, unaonekana namna hii. Basi na wewe fanya hivyo, ambayo una vipele, una vichunusi, una madoa kwenye ngozi yako ya na blemishes zozote zile, dark spots namaanisha. Kwa hiyo itakusaidia ukitumia kwa muda wa kuanzia wiki 2 na kuendelea mara kwa mara, itakusaidia. Basi kama umependa scrub hii nilokufundisha, basi like, comment, share. Cha muhimu kabisa subscribe hapo kwenye maneno mekundu hapo yameandikwa subscribe. Pia bofya na kengele ili uwe wa kwanza kuona video nyingi nitakazokuwa natuma. Pia share na kwa wengine nao waweze kujifunza. Basi hadi video nyingine, kwaherini.